Usikate tamaa, usirejee nyuma, songa mbele. Baba Mungu yu pamoja nawe na kile unalolifanya litafanikiwa. Utukufu wa Bwana u pamoja nawe. Maisha yetu haya yanalindwa na Mungu, na Mungu ndiye anayetulinda kila kuchao, na kila analolifanya analifanya kuwa bora tena la kuboreshwa kabisa. Jina la Baba litukuzwe na liinuliwe milele. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani na ndani ya redio nzuri kabisa inayotamba na kukua kwa kasi sana dunia nzima. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, na odha wako Mathew Ndeva ikiwa hapa nyuma ya bomba, anasema asante na karibu kabisa. 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. Pia unaweza simama kituo hiki kimaombi na zaidi ya yote pia kimatoleo. Mungu anatenda mema, maana tumetenga madhabahu haya masaa haya mawili toka Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia majira yale ya saa 10 hadi saa 12 asubuhi Afrika ya Mashariki. Mungu amekuwa mwaminifu na anatutenda mema. Asante na karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini. Ya anasema hivi, akasema palikuwa na mtu mmoja, katika nukuu, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na vijana ama wavulana wawili. Yule mdogo akasema, "Baba, dadi, nipe sehemu ya mali yangu nikaondoke." Kwa sababu katika nukuu jana tulizungumza habari za ujana, na huyu akaona ni vyema achukue mali yake, akaenda akaponda raha, kala akashiba jinsi alivyohitaji. Katika anasa yote ya dunia hii akaimaliza mali ile, na akawa ana mahali pengine pa kukimbilia. Wanasema nchi aliyoienda ya mbali, mwenyeji wa mahali pale alimkaribisha. Mwishowe akampeleka katika mashamba yao ya kinyumbani na kumwambia fanya kazi. Aliishi maisha magumu kule shambani, maana alikuwa akiwalisha nguruwe, na katika safari ya kuwalisha nguruwe hali haikuwa nzuri kwake, maana njaa ilikuwa nzito sana katika mji. Ikawa sasa aanze kujishibisha katika yale maganda yaliyokuwa yanalisha naye nguruwe. Aliwaza, kawazua sana katika mawazo, ni vyema nirejee tu nyumbani, maana baba yangu ana wafanyakazi wengi wanakula na kusaza, nami naumia na kuteseka huku. Nikirejea nitamwambia baba, nalikosa mbele yako na mbele ya nchi na mbele ya mbingu, nisamehe kwa makosa aliyoyafanya. Katika nukuu twasema hivi, hakuna kitu kitamu sana kama kuwa katika uongozi na madaraka, na tena kuwa na fedha na vitu vingi vimeongezeka. Mtu akasema katika habari za maisha, cheza na kitu kingine, lakini si uongozi na madaraka. Naweza mwona mtu katika upole wake, lakini cheo na madaraka aliyonayo huwezi yachezea. Cheo na madaraka aliyonayo hawezi ruhusu mtu yote amfikie, wala kupokonywa na wala kuondolewa katika madaraka. Madaraka ni matamu mno, tena mno mno. Ukitaka kufahamu mtu kwa undani, chezea madaraka yake. Ukitaka kumfahamu mtu kutoka nje na ndani, chezea cheo chake, na hasa sana kiti anachokikalia. Hawezi kuruhusu ukichezea kitu kile, maana anafahamu madaraka yake. Ukitaka kufukuzwa, cheza na madaraka. Ukitaka kufutwa, cheza na madaraka. Ukitaka kupokonywa ulichonacho mkononi, cheza na madaraka. Alafu cheza na fedha za mtu. Lakini kilicho cha maana katika siku zote, unyenyekevu ni kitu cha maana sana katika nukuu. Maana kijana huyu alipokuwa na fedha na mali, alionekana kuwa na kiburi kingi, na siku hizo ungemchezea, maana alionekana hata kuwa katika madaraka makubwa. Na fedha na mali zilikuwa zinaongea, lakini zilipoondoka zote, alinyenyekea kiwango cha kurejea chini hata kula na nguruwe, na kiwango cha kuona ni vyema kurejea nyumbani hata kuwa miongoni mwa wafanyakazi katika nyumba ya baba yake. Je, katika hali ya maisha yako ya kila siku wajifunza nini kupitia kijana huyu aliyeenda nchi za mbali, na kwa madaraka na vyeo na vitu alivyokuwa navyo vilipoisha, je, alibakia vipi? Na kusihi katika nukuu ya matumaini asubuhi hii njema kabisa. Dunia hii twaishi na sote tutaondoka, lakini kilicho cha maana tuishi kwa kutii na kuishi katika utiifu, tena zaidi ya yote kupendana na kusaidiana katika hatua za kila siku. Na Mungu aliyekuweka katika madaraka akulinde kuwa mahali pale, na uishi na walio chini yako katika amani na kuwatunza, ili siku moja watakapopanda juu wataruhusu na kusema, kuna mtu alikuwa mahali hapa na alikuwa mtu bora, alikuwa mtu mnyenyekevu, aliwasaidia wengi, Aliishi na wengi katika hatua ya kuwapendeza na Mungu alikuwa pamoja naye. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa. Mathew Ndeva ndiyo jina langu na ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana dunia nzima. Tunashukuru sana. Unaweza endelea kusimama kituo hiki kimaombi, maana tunahitaji maombi sana, na zaidi ya yote pia unaweza simama kituo hiki kifedha. Pia tunahitaji msaada wako, maana tunatamani kuvuka na kuingia sehemu ya pili, mawimbi makubwa kabisa, sehemu ya pili inayoitwa FM, na tunaamini tutakapovuka kufika daraja ile, baraka zitakuwa nasi siku zote. Basi kichache unachotutumia tunashukuru sana. Usichoke, simama nasi na Bwana akubariki. 45 61 46 8, hiyo ni tin namba yetu. Barikiwa sana popote ulipo,